Tunaadhimisha leo sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste huadhimishwa siku ya 50 baada ya Dominika ya Pasaka. Kumbe leo ni siku ya 50 baada ya Dominika ya Pasaka. Tunaadhimisha sherehe hii kubwa sana, sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste inatumalizia kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo leo ndiyo siku ya mwisho ya kipindi cha Pasaka. Sherehe ya Pentekoste inatuingiza katika kipindi cha mwaka. Kumbe pamoja na kumaliza Pasaka, pia tunaanza kipindi cha mwaka. Kumbe ina sura hizo mbili, kumaliza Pasaka lakini pia kuanza kipindi cha mwaka. Sherehe ya Pentekoste tunakumbuka na kuadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume baada ya kukamatwa Yesu na mateso yake. Mitume wake walijificha, walikaa ndani, lakini si tu walikaa, lakini walikuwa wamekaa kwa sala. Ni wazi walikuwa na hofu, hofu ya Wayahudi. Lakini katika ile hofu yao, hofu ilikwisha siku ya Pentekoste. Roho alipowatokea, alipowashukia, wote wakatoka, wakaanza kwenda nje wakizungumza, wakaanza kwenda nje na kutangaza ufufuko wa Bwana. Kama ambavyo leo tumesikia, walikuwa wametoka, wako nje, wanatangaza ufufuko wa Bwana, wanatangaza habari njema ya wokovu. Na walipokuwa wanazungumza, watu kutoka makabila mbalimbali, wapita njia walikuwepo, wanaona, wanawasikiliza. Kila sasa, mbona huyu anazungumza katika lugha yetu? Yeye si Misri, yeye si wa kabila letu, lakini anazungumza katika lugha yetu. Kumbe watu waliweza kuwaelewa mitume, ingawa mitume hawakuzungumza lugha za watu hao. Mitume walizungumza lugha yao, walizungumza lugha yao, lakini walioelewa walielewa katika lugha za wale za msikilizaji. Kama mfano ambavyo mimi nizungumze Kiswahili na wewe uelewe katika lugha yako unayoijua. Pengine hujui lugha hii ya Kiswahili, lakini unajua lugha yako ya Kimatengo. Pengine hujui Kiswahili, lakini unajua lugha yako la Kindengereko. Kwa hiyo utasikiliza, unaelewa Kindengereko, ukidhani kwamba mimi nazungumza Kindengereko, lakini nimezungumza tu lugha yangu ya Kiswahili. Kumbe ndivyo hivyo, aliwaunganisha watu, aliwaunganisha watu, waliweza kuelewana kwa lugha. Tutakumbuka katika kitabu cha Mwanzo watu walitenganishwa kwa lugha. Wale walikuwa wanajenga mnara wa Babeli walitenganishwa kwa lugha, lakini sasa hawa wanaunganishwa kwa lugha, wazungumze lugha moja, waelewe kitu kimoja, na kanisa limeanza hapo Roho Mtakatifu alipounganisha kwa lugha. Ndugu zangu, katika siku 9 zilizopita tulikuwa katika novena, novena ya Roho Mtakatifu, tukiomba Roho Mtakatifu atujalie mambo mbalimbali. Na ninakumbuka nilitoa maelekezo kwamba usiwe na mlolongo wa nia, ujiwekee tu nia fulani, labda sema mimi nia yangu katika novena hii ni hii. Uwe na lengo lako moja, kwamba uwe na lengo moja unaliomba. Kumbe tulikuwa na maombi mbalimbali, tulikuwa na malengo mbalimbali, yani kila mmoja alikuwa na lengo lake. Kumbe tulikuwa tunatofautiana malengo, lakini alikuwa mbalimbali. Sote tumemwomba huyo Roho Mtakatifu. Pengine malengo yetu yalikuwa kwa ajili ya kuombea kanisa letu, pengine malengo yetu yalikuwa kwa ajili ya familia zetu, pengine malengo yetu yalikuwa kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya hili ama lile. Na Roho Mtakatifu anatujalia hayo tunayoyaomba, na pengine anatujalia hata yale ambayo hatujayaomba. Lakini tunapojaliwa yale tunayopokea kwa Roho Mtakatifu, tunayafanyia nini? Na ndilo hilo swali langu kuu katika siku hii ya leo. Tunaomba karama kwa Roho Mtakatifu na Mungu anatujalia yale tunayaomba. Je, tunapoyapata tunafanyia nini?
Roho Mtakatifu anatujalia kipaji cha hekima. Mapaji ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri imara, elimu, ibada, uchaji wa Mungu. Anatujalia mapaji yake saba. Anatujalia karama mbalimbali. Lakini tukisha yapokea tunafanyia nini? Hizo karama anazotujalia, hayo mapaji anayotujalia, hayo yote anayotujalia Roho Mtakatifu, tunafanyia nini? Kwa hili ningependa kila mmoja wetu ajiulize, yale unayojaliwa na Mungu unayafanyia nini? Unayatumia kwa ajili ya Mungu? Unayatumia kwa ajili ya wema? Ama unayatumia vibaya? Mitume walikuwa wamejifungia katika chumba kile kwa ajili ya uoga wakisali, ni wazi, kwa ajili ya hofu. Roho Mtakatifu alipowajalia ujasiri, walitoka nje wakiwa majasiri. Na walifanya nini ujasiri waliokuwa nao? Waliondoa hofu na wakahubiri Injili. Wewe unapoomba mambo mbalimbali, unapojaliwa mambo mbalimbali, yale unayojaliwa na Mungu unayafanyia nini? Tumepata kipaji cha hekima ya akili. Akili tunazozipata unazifanyia nini? Ni kwamba hizo akili unazozipata unazitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ama akili unazozipata umejaliwa na Mungu unazitumia kwa uharibifu? Ni mara ngapi akili zetu tunazitumia kwa uharibifu? Ni mara ngapi akili zetu tunazitumia kwa mambo mabaya? Ni mara ngapi akili zetu tunazitumia kwa kutuelekeza kwenye dhambi? Tutumie mapaji tunayopata kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatujalia paji la akili. Basi akili tunayopata tuitumie vyema. Akili tunayopata tuitumie vyema. Tuitumie kwa ajili ya wema. Tuitumie kwa ajili ya kuendeleza mapenzi ya Mungu. Tuitumie kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa Mungu. Lakini tunaweza tukawa tunapokea akili. Unapata akili nyingi sana, lakini unaitumia vibaya. Unaitumia vibaya. Kwa hivyo akili tunayopata tuitumie vyema. Nasema kwamba mapaji mengi tumeyapata, tumejaliwa, lakini nalitaja mojawapo, tunapata paji la akili. Unalitumiaje hilo paji lako la akili? Tunamwomba Mungu atujalie, na kweli anatujalia. Anakupa akili ili kusudi akili hiyo iweze kuwafaidia watu, akili hiyo uweze kuitumia kwa manufaa ya watu. Lakini kweli tunatumia akili zetu kwa manufaa ya watu, au tunatumia akili zetu kwa ajili ya uharibifu? Ni mara ngapi tunatumia uwezo tuliojaliwa kwa uharibifu? Ni mara ngapi tunatumia akili tulizojaliwa kwa uharibifu, kwa kutenda dhambi? Basi tunayopewa kutoka kwa Mungu tusiyatumie vibaya, ila tuyatumie vyema, yatuelekeze kwa Mungu. Tunamwomba Mungu atujalie na neema zake, na atujalie mapaji yake. Atujalie paji la uchaji wa Mungu, mapaji ya Roho Mtakatifu. Si mnayakumbuka wanangu, eh? Hebu tuyataje yote. Tunajaliwa paji la uchaji wa Mungu, watu wa sala. Lakini kweli tunakuwa watu wa sala? Okay, tunakuwa watu wa sala. Tunakuwa watu wa sala kuomba nini? Kumuomba nani? Mara nyingine tunakuwa watu wa sala kweli, tunapata paji la uchaji wa Mungu, kupata kuwa watu wa sala, na tunakuwa watu wa sala mpaka tunakengeuka. Tunamwomba nani? Tunaomba wapi? Ni mara ngapi tunakuwa watu wa sala alafu tunamkimbia Mungu ambaye tumekuwa ametujalia paji la kuwa watu wa uchaji wa Mungu, badala ya kurudi kwake kama watu wa sala kwa uchaji, tukimwomba yeye tunamkimbia yeye. Badala ya kurudi kwake kwa uchaji, tukimkimbilia yeye atusaidie, tukimkimbilia yeye kwa hili na lile, tunakimbilia nguvu nyingine. Ndio utaanza kuona kwamba sisi tuliopata mapaji ya Roho Mtakatifu ndio sisi tunaanza kuyumbayumba. Leo unasali hapa, kesho unasali kule, kesho kutwa unahamia wapi, siku nyingine unahamia wapi? Tunatumiaje mapaji tuliyojaliwa? Mungu anapokujalia, unatumiaje kile alichokujalia?
Kumbe tafakari kwa makini na chukua maamuzi. Yale yote ambayo Mungu amekujalia uyatumie kwa faida ya watu, uyatumie kwa ajili ya Mungu. Si kwamba Mungu amekujalia ili ufanye uharibifu, lakini Mungu anakujalia yote anayokujalia utumie kwa ajili ya mema, utumie kwa faida ya watu, utumie kwa ajili ya Mungu. Usiende kwa kutenda dhambi, usiyatumie kwa uharibifu, usiyatumie vibaya. Leo baada ya misa hii tutakuwa na kaharambee. Harambee kwa ajili ya uchangiaji wa ujenzi wa hili kanisa letu. Tunatoa wapi hayo? Tumepata wapi nguvu hiyo ya kusema tufanye harambee? Ni kwa sababu tunajua Mungu amekujalieni ninyi mambo mbalimbali. Amekujalieni ukarimu, amekujalieni moyo mwema, amekujalieni nia njema, amekujalieni mali. Kwa hiyo hayo yote ambayo Mungu amekujalieni, tutakuombeni au nitangulize kuomba, ninakuombeni muyarudishe kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lake, muyatumie kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lake. Kumbe basi tuitumie pia harambee hii ya leo tutakayofanya kwa ajili ya kanisa lake. Tumia yale ambayo Mungu alikujalia, tumia yale ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lake. Usije ikawa kwamba umepata mema mengi kutoka kwa Mungu lakini ukaanza kuyatumia vibaya. Leo tunakupeni nafasi ya kutumia karama mbalimbali, ya kutumia mali mbalimbali, ya kutumia vitu ulivyopata kutoka kwa Mungu. Tunakupa nafasi leo ya kurudisha kwa Mungu. Tunakupa nafasi leo ya wewe tena kuyatumia kwa ajili ya Mungu. Basi uyatumie kwa ajili ya Mungu. Basi uyatumie kwa ajili ya kanisa lake. Basi uyatumie kwa ajili ya wengine. Pengine hausali hapa, pengine hausali hapa, haijalishi, lakini watu wengine wanasali hapa. Basi wewe wafaidie hao ambao wanasali hapa. Pengine wengine wanasali hapa lakini hawana uwezo wa kuchangia. Basi wewe yale ambayo Mungu amekujalia uyarudishe kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hivyo natanguliza ombi kwenu, yale yote ambayo Mungu amekujalieni kwa ajili ya kulieneza kanisa, kwa ajili ya mambo mbalimbali, muyatumie kwa ajili ya kanisa lake, muyatumie kwa ajili ya wema wake, muyatumie kwa ajili ya faida ya watu wengine. Wanangu, leo tunafanya sherehe ya Pentekoste, si ndivyo eh? Sherehe ya nini? Pentekoste. Tunaadhimisha siku ya 50 tangu Dominika ya Pasaka. Tunaadhimisha lini?
Siku ya 50 tangu Dominika ya Pasaka.
Tunaadhimisha lini?
Siku ya 50 tangu Dominika ya Pasaka.
Siku ya 50, sio siku 50, siku ya 50 tangu Dominika ya Pasaka. Katika Pentekoste tunakumbuka Roho Mtakatifu aliwashukia mitume, akawajalia mapaji yake, nao wakapata ujasiri, wakaenda wakahubiri, wakaondoa hofu, hawakuwa tena na uoga. Kumbe na sisi vivyo hivyo, Roho Mtakatifu anatujalia mapaji mbalimbali. Basi kama anatujalia mapaji mbalimbali, tuyatumie, tupate ujasiri kuyatumia vizuri kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wake, si ndivyo wanangu eh? Haya.